Particularly Githunguri.
Kufuatia kilio cha muda mrefu cha wafugaji ng'ombe wa maziwa humu nchini kutokana na gharama ya juu ya vyakula vya mifugo, sasa serikali imetangaza mikakati ya kushughulikia changamoto hiyo.
Sisi tunataka kuweka mbinu ya kupunguza hiyo bei iteremuke chini ya 1,000.
Akizungumza katika uwanja wa Githunguri, kaunti ya Kiambu, wakati wa uzinduzi wa wakfu wa shirika la wakulima la Githunguri, Chelugui amesema mpango huo utasaidia pakubwa kufufua na kuboresha mashirika ya wakulima kote nchini.
Kenya sasa huwezi zungumza maneno ya maziwa bila kutaja Githunguri Dairy Processors. I want to use Githunguri as a pilot to replicate this experience across Kenya.
Kuhusu kilimo cha kahawa, waziri amesema bodi ya KPCU ni lazima ifanyiwe mageuzi kwa manufaa ya wakulima.
We must go back and restore the ownership of KPCU back to the owners, the farmers, the Kenya coffee farmers who are here and elsewhere in this country.
Viongozi wa kisiasa wakiongozwa na mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba wameitaka serikali itilie sana maanani sekta ya kilimo.
Kahawa yetu imeharibiwa na mabwenyenye. Wameingia katika sekta ya kahawa, wametuibia mpaka tumetoka na kulima kahawa.
Aidha, wanasubiri kwa hamu awamu ya pili ya hazina ya Hasla ambayo itanufaisha vyama vya ushirika.
The government does not consider us in one way or the other, but having the CS in our event, it was a milestone to the circle.
Paul Njau,